Kufuatia tamko la waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa la kuwarejesha wagombea walioenguliwa kwenye nafasi zao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Rukwa kimeoneshwa kutoridhishwa na utekelezaji wa tamko hilo kutokana na wagombea wa chama hicho kutorejeshwa kwenye nafasi zao. Hayo yamebainishwa na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Rukwa ndugu Stanley Hamsini kwenye kikao kilichowakutanisha viongozi wa chama hicho kilicholenga kujadili mchakato na mwenendo mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Amesema msimamo wa chama ni kuzitaka kamati zote zilizoshiriki kuwaingua wagombea hao kuwarejesha mara moja, huku akisema kwa kufanya hivyo chama kitaendelea kuwatambua kuwa ni wagombea halali mara tu baada ya uchaguzi kufanyika.
Kwa jina mimi naitwa Stanley Hugo Kamsini. Mimi ndiyo katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mkoa huu wa Rukwa. Tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari ili tuwatumie muweze kufahamisha umma juu ya mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika mkoa huu wa Rukwa na jinsi ambavyo sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo hatukuridhishwa na mchakato huu unavyoendeshwa. Kwa kusema kweli, uchaguzi huu ni kama umeshavurugwa tayari mapema kabisa. Umevurugwa katika mambo matatu ambayo tumeshuhudia. Kwanza sheria, kanuni, miongozo na taratibu zilikuwa haziheshimiwi katika mchakato wote. Hii nitalizungumza baadaye. Lakini pia kanuni zilizokuwa zimeandaliwa hazikuweka adhabu, na ndio maana hazijaheshimiwa na watu waliopewa dhamana ya kuendesha mchakato huu. Lakini la tatu ni kwamba tumeshuhudia watu wetu wengi wamekatwa kwenye mchakato huu kwa sababu uchaguzi huu uliandaliwa na TAMISEMI, lakini kanuni na miongozo zilifichwa. Sisi watu wa vyama vya upinzani hatukupata. Kwa hiyo tumeingia tunajaza fomu katika mchakato tukawa hatujui lolote wala maelekezo yoyote, na hatuoni sababu kwa nini jambo hili lilifanyika, kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa wa uchaguzi huu, vyama vya siasa. Nilikwenda kwa mratibu wa mkoa, tarehe nimeisahau kidogo, nikamuuliza kwa nini hawakuleta hizi nakala za kanuni kutupatia sisi wachaguzi. Wakasema ati kwa zilikuwa chache, ni gharama, hoja ambayo mimi sikushiba. Huwezi kuniambia kwamba uchaguzi huu umeandaliwa alafu uandae nyaraka nakala nyingi za kanuni wakati unajua kwamba vyama ndio wadau wakubwa wa uchaguzi. Kwa hiyo hizo ni kasoro, na mpango huu inaonekana uliazimiwa ili sisi watu wetu wakosee wapate nafasi ya kuwakata. Nimesema sheria na mwongozo kutoheshimiwa. Kwa mfano, tukueleza sheria na mwongozo kutoheshimiwa. DC, mkuu wa wilaya wa hapa manispa wa wilaya ya Sumbawanga, alifika kule Mafulala, kata ya Mafulala, akawafukuza mawakala wakae mbali mita 100, jambo ambalo yeye haijajumuishwa kwenye kanuni kusema hivyo, lakini hili jambo lilifanyika. Nia yake hatukuijua, ndio maana nikwambia kanuni zilikuwa hazikufuatwa. Lakini pia tumeshuhudia wakati majina yamebandikwa baada ya zoezi lile la kuandikisha, wamebandika nakala hazisomeki. Watu wetu wameshindwa kupata fursa ya kusahihisha majina. Watu wetu wameshindwa kupata fursa ya kuweka mapingamizi kwa watu ambao sio wa mtaa, kwa sababu nakala zile hazisomeki. Na inawezekana walifanya vile makusudi ili kuchukua na kurudisha fomu. Wamekiuka kabisa ibara ya 10.5 ya mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, msimamo wa chama mkoa Chama tunawataka au tunazitaka kamati zote ambazo zilishiriki kuwaangua wagombea wetu ziwarejeshe mara moja, na kama watakuwa wa kuwarejesha, basi baada ya uchaguzi sisi tutawatambua kwamba ni